Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka katika klabu ya soka ya Yanga Sports Club ni kuhusiana na kocha mkuu Mohamed Nasreddine El Nabi kuondoka na kujiunga na moja ya klabu kubwa barani Afrika. Ikumbukwe Mohamed Nasreddine El Nabi wakati anajiunga na kikosi cha Yanga Sports Club aliweza kusaini kandarasi ya kuitumikia klabu ya soka ya Yanga miaka miwili, lakini kwa upande mwingine kocha huyu mkataba wake unamalizika mwezi huu wa 8, lakini mpaka sasa Young Africa ama Yanga Sports Club haijafanya maongezi na kocha huyu kwa ajili ya kuongeza mkataba na kocha huyu, kwa sababu ukiangalia Yanga wameweza kupitia mafanikio makubwa na kocha huyu Mohamed Nasreddine El Nabi. Ndio maana baadhi ya vilabu vikubwa barani Afrika vikaweza kuvutiwa na kocha huyu ambaye anatokea katika nchi ya Tunisia. Taarifa za ndani kabisa zinadai klabu ya soka ya Wydad Casablanca ya nchini Morocco imeweza kujitosa katika kuiwania saini ya Mohamed Nasreddine Nabi mara baada ya kushindwana na kocha Pitso Mosimane, ambapo Wydad ikumbukwe katika siku za karibuni waliweza kumtimua kocha wao mkuu Walid Regragui, na mara baada ya kumtimua kocha huyo wakaweza kuhamishia hasira zao kumsaini kocha anaofahamika kwa jina la Pitso Mosimane, lakini bahati haikuwa kwao. Ofa ambayo aliweza kuipeleka Pitso Mosimane aliweza kuichomoa, na mara baada ya kushindwa hivyo basi Wydad Casablanca ya nchini Morocco wakaweza kujitosa kuinasa saini ya kocha anaofahamika kwa jina la Mohamed Nasreddine Nabi ambaye anatokea katika nchi ya Tunisia. Ikumbukwe Wydad wanatokea Morocco, wanaongea Kiarabu, bila kusahau kocha huyu naye Mohamed Nasreddine Nabi anaongea Kiarabu. Kwa hiyo huenda ikawa ni rahisi kwake yeye kupata kazi katika klabu ya Wydad, kwa sababu ukiangalia Wydad wameweza kuahidi kumpa mshahara mnono kocha huyu mwenye mbinu kali ambaye kwa upande mwingine Wydad imeweza kutoa ubingwa wa klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo wanaamini kwamba wanaweza kumshawishi kocha Mohamed Nasreddine Nabi kujiunga na miamba hiyo ya soka ya nchini Morocco. Lakini bila kusahau mara baada ya klabu ya soka ya Wydad kuonyesha nia, vile vile klabu ya FAR Rabat ya nchini Morocco nayo pia imeweza kujikita kutafuta saini ya kocha huyu anaofahamika kwa jina la Mohamed Nasreddine Nabi. Fahamike FAR Rabat si mara ya kwanza kuchukua kocha kutoka katika nchi ya Tanzania. Ikumbukwe Steven Vandenbroeck ambaye aliwahi kutamba na Simba kunako michuano ya klabu bingwa barani Afrika aliweza kuondoka katika klabu ya soka Simba na kujiunga na FAR Rabat. Kwa hiyo kwa upande mwingine mara baada ya Rabat kufanikisha usajili wa kocha Steven, tunaona Steven ameweza kuisaidia klabu hiyo kufika hatua ya kwenda kucheza hatua ya mtoano ya kombe la shirikisho. FAR Rabat nao pia wameweza kuweka mzigo mezani kwa ajili ya kuitaka saini ya kocha Mohamed Nasreddine Nabi ambaye ameshindwa kupata mawasiliano mazuri na viongozi wa Young Africa. Kwa hiyo mpaka sasa ni vilabu viwili ambavyo vimeweza kujitosa, FAR Rabat pamoja na Wydad Casablanca, lakini Wydad ndio anaongoza mbio kwenye kuinasa saini ya kocha Mohamed Nasreddine Nabi. Ikumbuke Nabi ameweza kutoa tuzo ya kocha bora wa msimu katika msimu wa mwaka 2021-22. Ameweza kuisaidia Yanga kutoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC, kubeba ubingwa wa Azam Sports Federation Cup, kubeba lile kombe la Ngao ya Jamii, bila kusahau vile vile ameweza kutwaa tuzo ya kocha bora wa msimu. Na kwa upande mwingine Mohamed Nasreddine Nabi ameweza kuifanya Yanga kutoa mchezaji bora ambaye alitoka Yannick Bangala, bila kusahau kocha huyo ameweza kufanya Yanga kumtoa kipa bora ambaye ni Djigui Diarra, bila kusahau ameweza kuifanya Yanga kumtoa kiungo bora wa msimu ambaye ni Faisal Salum maarufu kwa jina la Feitoto. CV yake imezidi kuwa kubwa, kwa hiyo vilabu vingi vimeweza kuvutiwa na kocha huyu. Hebu nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na kocha Mohamed Nasreddine Nabi kuondoka katika kikosi cha Yanga. Je, litakuwa pigo la aina gani? Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.